Siku nyingine tena tunapokutana hapa Clouds Plus pamoja na SNS kwenye ChillnaSky. Hii ni show ambayo inakutanisha na watu unaofuatilia, unaokubali, lakini kwenye session hii hapa inakuacha ukiwa unawafahamu vizuri zaidi. Leo nimebahatika kukaa pamoja na mmoja kati ya rappers wana hip hop bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania, au wanasema tuseme Afrika, wanasema best hip hop artist of all time. Miongoni mwao ni Chidi Beenz aka Rashidi.
Mm.
Chidi, karibu sana mzee, au sio?
Asante sana. Yep.
Nimefurahi sana kwa sababu kwanza nikiri kwamba hiki ni kitu ambacho kimeuliziwa sana, watu wamekitaka sana. Sky bwana, mtafute Chidi Beenz uongee naye. Hiyo inamaanisha kwamba love iliyopo street, love iliyopo mtaani kwa Chidi Beenz sio ya kawaida. Hiyo love wewe unaionaje mwanangu? Kwa sababu wewe pia wewe unaifeel pia, sio tu Ilala ama katika kitaa unachoishi kwa sasa, lakini hata kwenye show, kwenye stage wewe unaona hiyo love. Wago unapata message gani?
God anataka kuhakikisha ambacho anakiongoza.
Okay.
Yeah, naona hivyo. Yeah.
Okay, sawa sawa. Mara nyingi sana huwa napenda kuwakumbusha watu experience ya kwanza ya mtu fulani ambaye sasa hivi ameshakuwa like kila mtu anamfahamu. Wewe huwezi kumbuka kabisa, lakini nikupe story ambayo ilitokea mwaka 2004. Kipindi hicho nilikuwa nimeanza kufanya kazi ya radio changa kabisa Musoma, inaitwa Victoria FM.
Yeah.
Wewe ulikuja kipindi hicho umemsindikiza Professor J.
Yeah.
Unakumbuka eh?
Yeah.
Ilikuwaje kuwa unaongozana na Professor J enzi hizo?
Yeah. Mimi nimekaa na wasanii wengi sana. Yeah. Siku moja huwa na mara nyingi nahadisia, sijui kama my brother Mchizi Mox anakumbuka, tuliwahi kuwa kwenye club moja town, story watu nini, muda kidogo.
Okay.
Kuna watu wanapiga piga story kuhusu mimi, watu wanahadisia Chidi alikuwa siku moja alikuwa hivi, Chidi unakumbuka hivi, Chidi unakumbuka artist, wasanii tunapiga story tu kawaida. Wasanii wale ambao love tunaweza tukakaa tunaongea, tunajua tunapiga story. Mox sasa mimi watu tumeongea, mimi nimeongea mengi sana kuhusu huyu jamaa. Lakini nimeweza kuambia huyu jamaa kitu kimoja tu. Kwanza huyu jamaa nikakaa na kila mtu. Naikumbukaga hiyo, narudia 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 narudia. Unajua?
Okay.
Yaani mimi nimekaa na kila mtu man. Nimekaa na kila mtu alafu imetokea tu hivyo. I don't know why but imetokea hivyo kwa sababu mimi unajua ni mtoto wa Ilala Magorofani.
Okay.
Wasanii wengi hawatokei Ilala Magorofani. Kwa hivyo ukiona mimi nakuwa na msanii ambaye ni mtu wa mbali kabisa na Ilala Magorofani, maanake lazima kuna connection ya yule msanii na mimi mtoto wa Ilala Magorofani. Kwa sababu Ilala Magorofani ni sehemu fulani imejitenga, unajua ile, yani ni Ilala town ambayo iko yenyewe, umeelewa? So lazima kuna connection mimi na yule msanii. Unafahamu? Kwa hiyo aidha mimi kwa sababu nilikuwa mimi nilikuwa nafanya backup kwa wasanii unajua.
Okay.
Yaani nilikuwa nimeanza kufanya muziki kimi mimi nahangaika na mwenyewe kuhustle kutoka. Wakati huo nikiwa kwenye mashosho yangu mawili matatu yale ambayo napiga nini, labda mtu anakuwa ameniona, umeelewa? Mfano kama Jay, umeona katika hizi mashow nini na chana nini nakutana Jay anaona huyu jamaa mkali huyu bwana, jamaa mkali, unajua jamaa udogo mkali, udogo mkali, udogo.
Yeah.
Tuka link, umeelewa? Automatically. Tukaanza sasa tuna mimi na Jay tuko pamoja tunatembea huku na kule, mimi namfanyia backup. Umeelewa? Hatukuwahi kufanya wimbo kipindi hicho.
Yeah.
Inawezekana nilikuwa bado bado kidogo, lakini nilikuwa namfanyia backup. Nasafiri na profesa, nimesafiri na profesa hii, umeona hii nchi yetu yote.
Yeah, yote I say.
Tulianza kama 16 hivi. Feruz na Daz Nundaz, Simple X, mimi, Suka yule wa Clouds,
Yeah.
na watu kadhaa wengine, unafahamu, na Jay, umeelewa? Na nani wewe nimesahau. Yeah, hivyo umeelewa? Kadhaa yani, umeelewa?
Yeah, yeah.
Tunasafiri pamoja, umeona? Tuenda mkoa kwa mkoa, mkoa kwa mkoa, mkoa kwa mkoa, umeelewa?
Lukizi ana Jeep at that time.
Okay.
Jay ana Mercedes, umeelewa sijui.
Mm.
Lakini kabla ilikuwa na nyuma na nini, yani vitu vinapatikana katika maisha yanayofanyika kila siku ya biashara. Umeona? Tunaenda mkoa kwa mkoa, yani tunaenda Morogoro mfano.
Mm.
Kina Morogoro unaenda na Kilombero, Ifakara. Umeona? Mpaka Kilosa huko sijui umeona. Alafu ukienda unatoka umeenda Iringa. Umeenda Iringa, umeenda Njombe, Makambako, umeelewa sijui hivyo Mafinga, hiyo umepita hivyo. Umeelewa? Kutoka umeingia Mbeya. Tumefanya hivyo yani Kyela, Tukuyu, si wapi hivyo yani.
Yeah.
Morogoro, Ifakara huko si Kilombero kote tunapita. Yani tunaenda mkoa kwa mkoa, mkoa na vitongoji vyake tuko to to to.
Mm.
Umeelewa yani mkoa na vitongoji vyake, mkoa hivyo yani Tanga si Handeni hivyo, Korogwe, Lushoto hivyo yani maisha Moshi hivyo tuna the whole country. Umeelewa sijui?
Mhm.
Tulikuwa wengi, kadri tour inavyozidi kwenda watu walikuwa wanapungua, lakini still tour ilikuwa tunafanya. Umeelewa sijui? Kwa mimi nafanya backup kwa professor. Mimi backup, mimi nasuka nafanya backup kwa professor. Umeelewa? Na sometimes kwenye ngoma zingine ambazo wameperform labda kwenye albamu yake featured na kina Inspector na Albert Mangwair zile marehemu, Mwenyezi Mungu amjalie, Peace and Love, umeelewa?
Yeah. Mm.
Mimi ndo na jump in, umeelewa? Naweka verse yangu mimi. Umeona? Mule ambako kuna gap. Unaelewa ninachokufanya kusema?
Mm.
Kwa hiyo nikianza kuweka verse yangu mimi, watu wanajikuta the way mimi na flow na nini kwenye ile verse, watu tuko simu soma Kilombero, watu watu wanashangilia yani.
Eh.
Jay anaona ile, umeona? Anaona huyu jamaa pia akipasuka watu wanashangilia mkoani. Watu wanashangilia, mimi nachana suka anafanya mimi backup.
Okay.
Kwa sababu suka anajua nyimbo zangu zote.
Yeah.
Umeelewa sijui?
Mhm.
Tulikuwa tunafanya hivyo yani, tunafanya hivyo na tumezunguka kote kote kote. Umeelewa sijui?
Okay.
Kwa hiyo lazima ukiona niko na msanii maana kuliko kuna connection.
Yeah, man.
Kipindi kazi, napenda kazi, nafanya kazi, na enjoy muziki, napenda muziki.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Sawa sawa.
So na kuona na watu, nimekaa na kila mtu. Napenda kukaa na watu, napenda kucheka, kuongea, and having fun. Kwa hiyo nimejikuta nimekaa na watu wengi sana, wa kike na wa kiume alafu.
Mhm. Okay.
Yani I mean, from Professor J to FA to, umeelewa, to Fid Q to AY na my sisters to JD, I mean Ray C, Star, I mean hivyo, umeelewa? So imetokea, nilikuwa kijana fulani, imetokea napenda mziki, nipo siku hizo naita chawa.
Mm-mm. Okay. Ulikuwa chawa kwa hiyo.
Yani chawa kwenye mziki, umeelewa? Yani napenda mziki lakini yani niko hivyo, umeona?
Yeah, man. Sure, sure.
Kwa kutokea nikotokea, nimetokea mtaani kweli, magorofani na hasa nitoke mziki.
Okay. Mm-hmm.
Napenda hadithi za mziki, matukio ya mziki, mambo ya mziki, story za mziki. Ndio nilivyoingia hivyo.
Yeah, man. Okay. Na Ilala Chidi Beenz amekuwa katika mazingira fulani, mazingira gani? Kwa sababu kwa character ambayo imejengeka kwa namna ambavyo tumekuwa tukikuangalia kwenye interview, nyimbo zako, story na nini, Chidi mbabe fulani hivi, eh? Ulikuwa hivyo pia Ilala kwamba ukiwa na msala na Chidi sijui ufanyeje, yani ukimuona inabidi ukimbie.
Kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa, Tupac ameuawa
Mm. Mm.
California, si ndio?
Okay. Mm.
Yeah, but sio mtu wa California. Ni sasa na mimi nitoke Dar es Salaam niende Arusha alafu niwe weusi.
Mm. Yeah.
Unaelewa?
Okay.
Yaani achana kwamba weusi wanaishi Dar es Salaam pia na pia kiona pia wanaishi Arusha.
Mm, mm.
Sasa ile kwamba wao ni the way watu wana act na tunaangalia sometimes tunageza kule, watu wengi the history hawajui, unajua.
Yeah.
Unaona, inamaanisha mfano weusi like Arusha vile, weusi iwe kule weusi base Death Row, umeona, Suge Knight nani, Snoop nani, wale kina Daz nani hivyo, umeona, Corrupt nani, wale ni tuchukulie weusi.
Mm. Okay. Yeah.
Afu New York ndo huku ambako kuna kina Diddy nani wao wana kwenye game, umeelewa?
Mhm.
Ambako Pac supposed alikuwa awe huku, umefahamu?
Mhm.
Mimi nitoke nikaishi kule, niwe lile kundi weusi. Then pale boss wa weusi Mr. Weber, umeelewa?
Mm.
Aseme oya, sikilizeni jo na nani na nani na nani, msikilize, ngoja tutoe albamu ya mwana huyu. Huyu mwana anaonekana watu wanamkubali kinoma.
Okay, okay.
Wale wote wapige haina noma. Au vipi bwana? Itoke albamu yangu, si ndio?
Okay.
Hapo boom, imeuza dunia.
Yeah.
Sasa inabidi albamu ya pili tena bosi Weber Suge Knight ambaye tena sasa jo Tumsikizie moja ya mwisho jamaa, anaonekana kama kimenuka, ni hii itakuwa noma au vipi bwana? Watu ndio.
Eh.
Ndio watu boom. Sasa kwa huyu mwana huyu. Wale watakuwa wanapenda hiyo.
Eh.
Hao watakuwa wanapenda, right?
Yeah.
Wakina Snoop nani wale. Kwa hiyo long time wale kwa wapendi ile.
Ah.
Ah, of course utapenda vipi? Ah, vipi?
Mm.
Sema nimekwambia the way nimekuelezea.
Yeah.
Yaani hiyo mimi ni weusi pale tunafanya albamu ya kwanza mimi, albamu ya pili mimi, albamu ya tatu mimi.
Eh, eh. Alafu wakuje huyo.
Wakina nani nani wananisubiri wale.
Mm. Yeah.
Sikilizeni mwana kimenuka. Sikilizeni kidogo au vipi? Sema sikilizeni ya mwisho ya mwisho ya mwisho afikira boom.
Eh. Eh. Eh.
Umeelewa?
Yeah.
Ukiwawa kule kuna habari nyingi sana unajua.
Mhm.
Whatever kesi yako ilivyo unamalizana nayo. Kule niko sio kwenu. Mimi Ilala yani ni home yani, si umeelewa sijui.
Yeah.
Dingi yangu anahusika na Ilala. Umeelewa sijui.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nimetokea hivyo hivyo kama dingi yangu ilivyohusika kwenye Ilala. Na mimi nimetokea Ilala hivyo.
Mhm.
Historia zozote, maisha yote, ukuaji wangu wowote ule unaendana na vile ambavyo macho ya watu wananiona na mimi macho yangu yanawaona.
Mhm. Yeah.
Whatever unanunua na kuuzia. Si umeelewa? Niko hivyo yani shuleni si ndo basi alikuwa mizinguo kweli yule, basi nilikuwa mizinguo, nilikuwa nakuuzia mizinguo. Si umeelewa sijui?
Okay.
Kuna kipindi fulani ya Chidi mwana nimekuuzia bwana huyu bwana.
Eh.
Kwa hiyo kama mwana, si umeelewa?
Yeah. Okay.
Chidi huyu nishai, mtu poa, mtu mbaya, whatever tumeenda, lakini naishi pale.
Okay. Okay.
Kwa hata hizi maisha mengine yanaonekana huku sio ubabe ya nini ya nini, hiyo watu wamenunua hivyo.
Mm.
Lakini bado mimi ni Rashid.
Okay.
Ni just a kid, yani kwa Mungu ni mtoto kabisa. Kwa mama yangu mtoto.
Okay.
Na mimi nasema nini? Kwa nini? Kwa nini hiyo ulijibu hivi? Kwa nini ulijibu? Nasema nakaa kimya, bado mtoto.
Mm. Yeah.
Hizo zingine zote ni historia tu tunazozitengeneza kwenye kazi zetu na biashara na vipi wewe unauza.
Okay.
So because unaweza kukaa tough na usiwe tough.
Mm.
Ndio maana nakwambia Tupac inaniuma kwamba inaonekana sasa hamna mtu anayejua wewe ulikuwa muuni kichizi afu aliyekushoot haijulikani tena. Why my man?
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Go beware, umeelewa? So ukiwa unakuwa katika maisha ambayo unajua hapa nyumbani kuanzia kuzaliwa kwangu, I mean peace kwa peace, mizinguo kwa mizinguo, kuweka sawa kuweka sawa, unaishi hizi ugangster nini kwenye muziki, tunatengeneza tu hadithi za biashara yako unaoifanya.
Okay.
Yaani wewe ni muuza duka, kuna the way story unafanyaga duka yako ni uzi, unapiga simu muziki kwa sauti sana, magoma, bongo flava, watu ndo waje.
Mm.
You know what I mean?
Okay.
Kwa hiyo ndo mimi character hizo.
Okay.
Gangster nini, lakini nao hamna gangster wote, hamna kitu chochote.
Okay.
Huwezi kufanya gangster kwenye nchi ambayo unamilikiwa.
Na uko close sana na mama.
Vibaya mno.
Yes, mpaka sasa hivi, na kiukweli kama mama mwingine, of course ameenda zaidi kwa sababu sio kila mama tumeona kwa mfano mwingine ambaye anaweza akampigania mwanaye kiasi hiki. Naweza kuwa sahihi kusema kwamba katika familia ya kwenu wewe ndio mtoto wa mama, kwamba anakupendelea zaidi?
Yeah. Mimi nampenda sana mamangu.
Okay.
Naisikia mtu anampenda mamake.
Yeah.
Nampenda mamangu katika hali ambayo hata kama atanikosea itabidi, yaani nampenda akinikosea.
Mm.
Si kama unielewa.
Love ya aina hiyo yani. Yeah.
Yaani nampenda mamangu, nampenda katika hali hata kama kuna kitu kanifanyia kibaya, napenda huo ubaya wa hicho kitu.
Mm.
Naupenda yani, umeelewa? Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho siwezi kufananishwa. Siwezi kukiongelea sana.
Okay. Chidi Beenz, inspiration ya hilo jina ni nini? Tunaweza tukafahamu chimbuko la Chidi.
Kuna gazeti moja inaitwa The Source Magazine.
Yeah man. Mnyamwezi sana Chidi naona.
CEO wa The Source Magazine anaitwa Raymond Scott Benzino.
Okay.
Alafu COO alikuwa anaitwa David May, David, kitu kama David May, kitu fulani, yeah.
Mm.
Sasa lile gazeti ndio lilikuwa linaandika historia za wasanii na watu wa entertainment. Umeelewa? Long time.
Yeah man.
Umeelewa sijui long time mimi nasoma hiyo gazeti kwa sababu kakaangu alikuwa Unyamwezi, Yeah.
Ah, kwa hiyo anakutumia sio? Kwa sababu kupata ilikuwa sio rahisi najua.
Vibaya mno, mnafuata Masaki, sijui watu mnatoka yani mnaenda sijui Mikocheni, kuna mtoto fulani wa kishua, mtoto wa mzee nani sijui kiongozi amekuja kutoka ndo analo.
Yeah man. Yeah. Ndo analo. Eh.
Kwa hiyo tumeenda kule malisikilizia nini malisosi makodi, si kwa wiki moja, unajua zile metia mapene hela nyingi, mje msome mwangalie Pamba Williesco, mnafurahi tu, kuna bwana unaona Williesco, wewe Patifahamu mpya, unajua zile bwana, angalia tiki tiki noma hivyo tu, vitu vya gharama vikali, way back FUBU, si mpaka unajua FUBU, unajua for us by us ina definition ile.
Eh. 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 Sure. Yeah. Mm. Okay.
Sidhani kama kuna watu wengi wanajua, lakini FUBU, ile FUBU ni for us by us.
For us by us.
Kulikuwa kuna magia yani makali tunaangalia na tunapenda yani, umeelewa sijui yani, wewe chiki lamba, wewe hii hapa nini hii 41 G sijui long time, umeelewa sijui Kalkanai, umeelewa sijui majina fulani mawili Esco nini yani majina yani umeelewa my man, ma perfume nini, si unanielewa my man?
Mm. Okay. Yeah, man. Mm. Sure.
Yeah, my man, way back yani tunapenda hivyo serious, napenda madude makali kuvaa malaba nini, si umeelewa sijui?
Yeah.
Yeah, napenda hivyo, umeelewa sijui? Kwa hiyo ikatokea sasa napenda na utamaduni wanaosoma katika ile gazeti, na mimi napenda mziki na nasikiza sana mziki long time yani, najua details kwa sababu mule kuna watu, kuna sehemu page inaitwa Unsigned Hype.
Mm. Yeah. And side hype.
Aha, kwenye The Source Magazine. Unsigned Hype wanamweka msanii ambaye ndo ana hajasainiwa, lakini ndo kitu ambacho kinakuja kama vile ilivyokuwa Kanye time ambapo ndo dili watu Unyamwezi kwa kwamba wewe kuna mchizi anaitwa Kanye West ndo mchongo anakuja.
Anakuja kwa kasi. Yeah.
Iko hivyo dunia nzima.
Sure.
Umeona sijui kwa hiyo sasa ikawa kwamba Unsigned Hype, mimi nimewahi kusoma siku 50 Cent huyu.
Mm. Mm.
Yaani watu wakienda wakigoogle kama inapatikana ile The Source ipo Unsigned Hype 50 Cent namsoma 50 Unsigned Hype, umeelewa sijui?
Wakati bado underground. Yeah.
Na a lot of artists wale nani wale nafikiri wale Ying Yang Twins wale niwahi kusoma Unsigned Hype wale, niwahi kusoma wale hawa jamaa I'm so sick of being lonely, nani anaitwa oh, every night be my man wale don't finish your statement, you don't wanna know me wale way back nasoma watu Unsigned Hype artists najua wanaokuja The Source Magazine na najua wasanii wengine anamjua.
Mm. Mmoja alikuwa ana meno fulani. Yeah. Okay.
Tunapenda kwanza sisi kwa utamaduni tunapenda mtu kujua Snoop jina lake nani, Snoop jina lake nani, unasikia Snoop anaitwa Kevin Broadus, Kevin Broadus mwongo, Dr.
Jina lake alilozaliwa nalo. Okay.
Dre nani, Dr. Dre anaitwa Andrew Young, Andrew Young nani hivyo yani kujua artist na majina yao natural na kujua nani, kumjua details yani.
Okay. Yeah. Mm.
Mary J Blige kumbe alisoma na yule Method Man na DMX. DMX anaitwa Erie Simons sijui.
Yeah, man.
Ninachokwambia ni hicho ndo kilichopo, sio unaelewa?
Yeah, kabisa, real, real. Yeah.
Ambacho wanahabari wengi nchini kwenu hapa hawajui.
Mm-mm. Hawajui. Yeah. You're right, you're right.
Umeelewa sijui? Hawana details.
Yes.
Ndio maana sasa inabidi ongee mambo ya kisasa hivi. Chidi Beenz aongea walopoka. Chidi Beenz aongea ushenzi. Hapa Chidi Beenz asema wewe unaongea wewe umelopoka.
Eh. Mm.
I've been there.
But umemchimba Chidi.
Naongea kikubwa, yani naongea ukiwaza ukikubwa.
Eh. Mm. Yes.
Unachokisema ukikiwaza ukitulia kwanza.
Eh.
Alafu ukasema ngoja nikiwaze kikubwa. Kama anapowaza ngono kikubwa.
Yeah.
Umeona sijui sometimes unatamani yani unatamani umepagawa.
Yeah.
Hem pia pagawa na hichi nilichokisema.
Okay.
Utauona unafunguaje? Umeelewa, you crazy. Don't fungua or just don't.
Mm.
Usifikirie tu kama hivi.
Mm.
No. Mfano na ngoma nasema kuna na ngoma yangu moja inaitwa na imeandika juzi.
Mm.
Kwa sema naimba nasema naogelea mtoni bila koti. Umeelewa?
Mhm.
Ninauliza watu naambia bwana naogelea mtoni bila koti. Unamaanisha vipi? Watu wakasema si maana mtoni zile, yaani umedive labda mitungi labda nini, alafu una koti ndio yani kama maana yake kuna nini bila kutumia nani
Mm. Eh. Yeah. Mm. Kinga.
unaloa kule unaogelea bila koti babu.
Eh.
Kama tulia kama inamaanisha kuoga bila koti. Umeelewa sijui? Sio unanielewa ninachosema?
Yeah, man.
Yaani fungu.
Fungua kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo details watu hawana.
Yeah. Hawana.
Sasa hizo mimi jina la Benzino sasa nature ya hiyo Chidi Beenz ile kupenda sana hizo source na news, kujua wasanii, kujua nini, album mpya 5 Max sio nani, NASA amechukua album gani, gapi gapi sio ngapi, nani tour gani, show wapi, kujua hizo details zote.
Mhm. Mm. Yeah.
Nilikuwa napenda nikikaa maskani napiga story.
Nawana nini?
Nawaambia unajua nani afanya hivi, nataja watu long time artist ambao sasa hivi dunia yani.
Yes.
Unajua anakuja na moja hivi noma. Kuna kwenye soundtrack ya ile movie sasa ile Rofa kila Queen Latifah wapo ipo kicha hivyo.
Yeah.
Naongea watu na enjoy yani.
Yeah.
Wakina Duli kule wapi wapi wapi. Sasa inapotembea vile na kila kabaisa mdogo naye anatembea naweza napenda tu kama blaza mwezi. Na anapenda zile juzi ile alifuata blaza hili na hii la hii Nike ambayo hilo Nike ile.
Eh.
Naomba nitest.
Eh.
Na way back na Heri na Baisa way back yuko hivyo.
Yes. Yeah, way back sana. Mm.
Blaza hii saa gani? Naambia hili Omax ile kuna ngoma yake mwenyewe Omax.
Mm.
Naambia Omax naomba yani naomba nilitest wakati anafungua. Naomba nilitest. Naambia unajua naye du hivi hapa.
Okay.
Bwana yeah. Way back Heri.
Yeah, yeah.
Sio sijui. Kwa tukikaa na kina Heri tukaenda kwa kina Duli.
Sure.
Duli akasema ndio yeye katika suggestion. Jamaa noma, yani jamaa na details na Duli anaelewa, umeelewa?
Mm.
Noma huyu jamaa huyu ndio akaanza kuniita Benzino.
Okay.
Unaelewa? Unaanza kuitwa Benzino, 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 Benzino. Inaenda naanza sasa kuona kwenda kwenye show mjini naonekana nini kwenye matamasha watu wananikubali tu, wananipenda tu.
Mm.
Napenda tu muziki lakini sifanyi.
Yeah.
Ila watu wananipenda tu pia nikiwepo tu kwenye yani mtu fulani nitapendeza yani kwa sababu brother hiyo kaniletea manguo manini, Long Beach show nini unajua zile. Nimo nimo yani umeelewa sijui. Kwa hiyo vile nimo nimo watu wananipenda na then mimi katika music details nazo na upenda deep inside.
Kabisa.
Umeelewa?
Mm.
Inside toka mtoto nimeanza kucheza na kata viuno na miaka 7 Auto Jazz Band, unaelewa sijui.
Mm.
Jini hilo nalo tunakupanda stage pale nikaanza nini na yavunja. Umeelewa sijui watu wanajitunza end note, walevi wamewaka yani, si watu wazima wazee mababu nini unajua yani, lakini mimi huwa katikati stage yani in the morning unajua ile kinoma noma.
Yeah, yeah, man.
Na ukauzwa nao way toka Mkido.
Yes.
Sio umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo sijui kuna mtu anashindana naye ukauzu. Unless naanze ukauza ile miaka 7 wa kuvunja in the morning unajua mbele ya mzee unajua sio umeelewa sijui wazee wamejaa washalewa mabia kinoma.
Certified Kauzu. Yeah.
Unajua Auto Jazz Band babu amana muziki.
Eh, eh.
Sio umeelewa? Watu washachacha unajua ile alafu katikati mimi nayavunja na kisuti changu nini nimepiga. Umeelewa sijui? Long time.
Long time.
So hiyo napenda muziki, najua na watu wakina Duli, hiyo Benzino, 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 Mabilikana sikuchana ile nini watu wanapenda tu nikitokea kina Zigidio alikuwepo, unajua ile no Mike, no Mike.
Yes, yes. Mganda yule jamaa.
Tumekesha naye Bilikana simu tunazaganya mule.
Okay.
Kuna mastaa wanakuja, ndio kipindi hiyo mastaa, na kuna watu sisi tunaishi maisha ya pale Bilikana.
Mm.
Sio umeelewa sijui?
Yeah.
Yeah. Ukija pale yani kuna mtu unaambiwa hapa kuna Chidi Benzino, hapa kuna Benzino ana hatari, ukutane kwenye show. Ana goma gani? Ana magoma yake tu. Ya down down.
Lakini watu wanakujua tu yani.
Studio twenzetu, sio umeelewa? Watu wanajua tu.
Eh.
Umeona sijui yani nikichapa yani nakomaa ni mshipa huu yani watu mikono juu, watu mikono juu, watu mikono juu.
Punch kama lote. Eh, yeah man, yeah man.
Umeona sijui? Inaenda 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 inaenda.
Eh.
Chidi Benzino.
Okay.
Chidi Benzino mimi tu mwenyewe ngakanga na sasa inapokuwa inaenda ile naona kitu inaenda hii.
Mm. Mm.
Sasa au kama nitakuwa naitwa Chidi Benzino, Benzino tayari jina la mtu.
Mm. Ya jamaa, yeah.
Ile utani utani ile imeleta hii Benzino.
Mm.
Anyway sio mbaya, mimi kwangu ni kama mtu ambaye nimeishi kwa jina lake, umeelewa?
Yeah. Okay.
I have a respect, umeelewa? So anyway sioni sababu kwa mabaya yake mazuri yake, maskini mimi waliniita tu kimasiara.
Mm.
So nakata hii Benzino, nzino.
Mm. Okay.
Nabaki Benz.
Yeah, man.
Na nisiweke Benz as a Benz gari, niweke E mbili kwamba iwe ni Benz gari, because tumezaliwa wote ulishangaa Benz.
Mm. Mm-hmm.
Gari yako ya kwanza automatic tulisema cheki Benz wakati hamna mtu aliyekufundisha Benz liko vipi.
Yeah.
Si umeelewa?
Sure.
Na ni Benz ni classic always.
Kabisa.
So unaelewa? Ni classic always.
Mm.
Kuna madude ni Maybach, kuna manini, lakini Benz ni Benz.
Mm.
Si ndivyo jamani eh?
Yeah, man.
So inachukuliwa hiyo mimi ni strong as jina lile Benz there.
Penzi.
Sometimes aliko sana lakini classic unajua ni Benz.
Kwa hiyo tunatakiwa kuandika double E, sio?
Umeelewa? Alafu kuna Benz yangu mimi double E, kitu ambacho kwenye mitandao no, na pia sasa ukiandika E inafunguka na inakuleta habari zingine.
Yeah. Yeah. Inakosewa sana. Yeah, eh.
Ukiingia ukiweka E moja inakufunguka na kuleta habari zingine. Chidi Benz wewe sio?
Eh. Yeah, man, yeah, man.
Kwa hivyo iko hivyo.
Okay.
Mimi yani na majina hayo na unafungua huku na habari utapata nusu zimechanganyikana zile na unafungua imagine.
Mawili. Yeah, man.
So nikakata ikata Chidi Beenz.
Okay.
Nikisema ya Chidi Beenz. Kwa hiyo Benz hiyo ya gari kwamba jina niko pale always, na Benz ya Benz ya Benz kwamba Benzino.
Okay. Okay.
Nilisema nisipoteze sana watu ghafla baada ya Chidi Beenz, baada ya Benzino ghafla tunajiita kiatu. Unaona? Watu yule msanii kama vile kuandika bwana hapa tumehama hapa njoo mtaa wa tatu, na kwamba yule Benzino sasa hivi kiatu watu mwambie kiatu tusubiri.
Utajua mtu mwingine yule Benz yuko wapi? Yeah, utawachanganya sana.
Like so ndio hivyo nikacheza na Chidi Beenz.
Okay. Sawa sawa.
Ndio hicho.
Tuongee kuhusu jinsi culture. Nafurahi sana unavyoniambia hivi kwa sababu naelewa sasa kwamba ni namna gani ambavyo ulikuwa uko deep kufuatilia culture ya Marekani ya hip hop.
So Marekani tu.
Like, dunia nzima.
Yeah.
Okay.
Sababu najua mamuziki mengi sana.
Au sio?
Mengi sana.
Ni kwa kiasi gani culture hususan kwa sababu hip hop zaidi ni Marekani na majina mengi ambayo ulikuwa unafuatilia ni Marekani, ilikuathiri we the way unavyofikiria na muziki wako?
Haijawahi kuniathiri, ila imewahi kuniongezea rangi kwenye mchoro niliochora. Yeah, kwa sababu culture ni ipo, hakuna mwenye nayo.
Yeah.
Unafahamu? Kwa hivyo ni kama ule mchoro nilikuwa nachora, mimi namwambiaga watu, mtu akikwambia anakuchora, umeelewa? Unajua kazi mtu kwamba mtu kaondoka, unajua bwana vipi? Ah, niko namchora. Unajua sasa mimi nasemaga if wewe unaona mimi nachora, si ndio?
Yeah.
Ukimaliza niambie nikupe na rangi. Nasema mchora na uko sahihi.
Okay.
Ukimaliza niambie nikupe rangi upake mchoro wako upendeze. Kama uko sahihi yani, umeelewa?
Oh, okay.
So mimi sasa nachokichora ile inaniongezea rangi.
Okay.
Ile nilikuwa naiona naisoma.
Yeah.
Ndio imeniletea nini, vitu gani unahitaji kuwa navyo katika kazi? Si unanielewa?
Yeah.
Yaani hivi acha, hivi achana navyo, hivi act, hivi kuwa real, hivi don't fake, hivi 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 you can just, umeelewa?
Yeah, man.
The way naona ile life za watu kule na story zao tofauti tofauti. Pia kuna mambo ya kishirikina, kuna imani za Mungu, kuna watu wanafanya mambo maajabu.
Okay.
Kuna mtu tunamwona Mnyamwezi lakini kumbe anafanya hizo mambo za kishirikina.
Yeah.
Ni same same huku, same same popote. Tuache ushirikina. Kuna biashara, watu wanaumizana kibiashara, Jay-Z sijui kama fanya kitu gani, Demo Dash, Demo Dash, naona sijui Jay-Z kafanya nini, hivi hivi pia zipo hizo, huku pia zipo.
Yeah.
Okay. Kuna chuki original. Chuki original yani kwamba sijui Nicki Minaj na Meek Mill tayari kwa chuki original. Demu yule hawezi kubali chochote. Meek Mill anasema, Meek Mill anachukua yule demu, anamzimia baada anachukua, ngoja mimi nimpake choo, anaumia ndani kwa sababu mabosi hawataki. You know what I mean? Chuki hiyo inatengenezewa.
Okay.
Yeye yule chumbani atakuwa akikaa analia, anampenda yule. Alafu anaona huku nitaonekana kavu. Unajua unajifanya baridi na demu mwingine sasa hivi. So maisha yote hapo huku. Kwa hiyo ni wewe tu hao unaangalia na vipi original ulikuchukuaje? Kuanzia umefake mpaka sasa umekuja kugundua, nimeingia kwenye kitu kina kumbe kibaya. Hapo sasa unaangalia pembeni, bwana ndio ushaingia.
Okay.
Ushaingia. Unasema mtume, anambia okay sawa. Wanafanya nini ushaingia? Anambia unavaa unaenda. Unavaa unapoa. Ngoja niende tayari usha lost, umeelewa?
Okay.
So sijui kama unielewa.
It's like that.